Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika Dira ya Magwiji Jumamosi ya leo tarehe 19, ambapo tunakujia mapema kidogo ili kuweza kuyapisha yale matangazo ya moja kwa moja ambayo yanakujia baadaye ya saa 1 ya leo. Matangazo yenyewe ni matangazo ya mpira wa WAFCON, ambapo hivi leo tunatarajia Ghana itacheza na Algeria kuanzia saa 1. Hivi sasa jiunge nami katika Dira ya Magwiji ambapo tumekuandalia taarifa nyingi tu kutoka katika chumba chetu cha habari. Naitwa Wanjiru Mbugua, mtangazaji wetu wa ishara ni Byron Abuli. Tume ya kuwaajiri walimu TSC na vyama vya walimu zimetia saini mkataba mpya wa makubaliano ya pamoja ambao utatekelezwa katika kipindi cha mwaka 2025 na 29. Kupitia mkataba huo mwaka 2025-26, shilingi bilioni 1 zitatumiwa katika mchakato wa kuwapandisha cheo walimu kote nchini. Walimu 76,000 wapya wataajiriwa na shilingi milioni 950 kutumika kuwapa walimu wa shule za senior mafunzo. Mkataba huo ulitiwa saini katika chama cha kitaifa cha walimu KNUT, chama cha walimu wanaoshughulikia watoto wenye mahitaji maalum KUSNET na chama cha KUPPET.
That today, July 18th, 2025, the employer has presented a counter proposal to our demands before us for engagements. The counter proposal, which has two components, namely monetary component and non-monetary component, today is a signed deal. And I'm sure our teachers out of this process are happy.
We are delighted to inform our more than 400,000 teachers that we have a CBA deal for the period of 2025-2029, which we have signed with the elected representatives of KNUT, KUSNET, and KUPPET today. As a commission, our first commitment is to safeguard the welfare of our teachers, improve their terms and conditions of service, and ensure industrial peace and harmony in public teaching service.